Asante sana DJ.
Annaga qoys Cawdaq haddaan nahay, Cali Bunow waa la soo qaaday gabana, soo ma? Ogaadeenka kalena diyaar baynu leeyihiin inay qaadaan, soo ma? Soomaalida degan magaalada oo dhanna diyaar, soo maha? Annaga mid aan leenahay maxaa waay, na tunataka kuambia watu wa UDA, sisi candidate we wa Ali Bunow Korane.
Ali ile kazi alifanya Garissa kila mtu anajua. Alitupatia the first ever cancer center in the region. Alijenga county headquarters. Alipatia sisi kitu inaitwa Maramtu Water Project, ile ya kupatia Garissa maji. Alitupatia Qorahi Market, ama namna gani? Si ni kweli? Korane amejenga the first modern county assembly ya Garissa.
Waxaa soo socdaa curadkii Cawdaaq ree Haaruun waa ka curadkii baa saaray. Takbiir, takbiir, takbiir!
Unajipata River Yala. Wale watawezana kweli? Watawezana na William Ruto? Hata William Ruto nataka kumwambia wewe ondoka kwa hii kitu. Kama imefika hatu watu wanaomba rais ni kina Kalonzo na kina Matiang'i, hatuwachie sisi vijana tupambane na hao watu. Kweli si kweli? Kwa hivyo watu wa Garissa tumekubaliana tutatembea pamoja ndani ya chama cha UDA. Hebu nione wale wanasema William Ruto two term, two term, two term. Na mzee wetu ABK, sema Markale, ABK, ABK, UDA. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Annaga madaxeena Talamuga waa ABK. Teeni kale oo ree aabahayna miiskaan isku wada imaanaynaa. Anigoo labada meel oo u dhexeeya, soo saas maaha? Maanta ay aad aragtiin, waxay ii arkaysiin UDA aan ka socdaa, waxay ii arkaysiin anoo Talamugo u socdo, waxay ii arkaysiin anoo Samawadal u socdo, waxay ii arkaysiin anoo Ogaadeen u socdo, soo saas maaha? Marka ninka ABK la leeyahay taxaliisha ha u kabanine u daadiya. Taxaliisha maalin dhoweed waa u kabateen hadda, laakiin oo u duceeya, soo saas maaha? Marka ani hadal badan haan ma buuxsho, dad badan oo martiyaana la socda oo hadli doono. Maanta aadaan u faraxsanahay inaan maanta ABK oo caleemasaarkiisa aan ka soo qayb galo, baatiga UDA na uu soo galo. Marka aad iyo aada u mahadsan tihiin, waa inii jeclahay inigoo dhan yaa.
Asanteni sana. Leo tumekuja kwa sababu ya kusherekea Gavana Ali Korane, si ndio? Si mulimchagua nyinyi wakati wa kwanza? Si mulimchagua? Sisi kama majirani zenu watu wa Tana River tulisikia Gavana Korane ni mtu wa bidii sana. Ameajiri vijana wengi kazi, Ameboresha huduma ya hospitali, lakini Mungu hakumjalia, si ndio? Kwa hivyo mara hii mtamrudisha. Hebu nionyesheni mkono. Sijaona mkono, nataka kuona mkono wa vijana. Mumesema two terms. Korane? Korane? So nikisema harambee, mnasema Korane two terms, si ndio? Nikisema tena harambee, mnasema William Samoei Ruto. Na rais wetu Ruto, watu wa Garissa amewafanyia mambo mengi sana. Amewapatia CS, amewapatia PS, amewapatia Mheshimiwa Falhada, amewapatia zile nyadhifa zingine nyingi mnavyojua, si ndio? Chanda chema, Waswahili wanasema uvusho nini? Pete, si ndio? Sisi kama wana Tana River hatukupata share kubwa, japo tumepata, si kama yenu, lakini tuliwashinda last election, si ndio? Mara hii nimeona huu uwanja umejaa, so nataka mkono wa kupromise ya kuwa mara hii tena tunashindana kama majirani. Hebu nionyesheni mkono wenu wa two terms.
Nimekuja na salamu, na kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutubariki siku ya leo ili tuweze kufika hapa Garissa. Nianze na kumshukuru Mheshimiwa Ali Korane kwa sababu ya ile mwelekeo amechukua kuiunga chama ya UDA ili kupeperusha bendera ya gavana ya wanagarissa kwa uchaguzi ambao unakuja. Nimshukuru sana. Na mimi pia niwashukuru nyinyi wa Garissa kwa sababu ya maoni, kwa sababu ya nguvu ambayo mmempea huyu Ali Korane ili yeye mwenyewe aweze kuingia katika chama hii. Ni kwa nini watu wanaingia katika vyama? Wacha niwaeleze watu wa Garissa. Chama ndio nguvu ya kukaa katika ile meza Secretary General alisema ya taifa, ya kuweza kuweka mikakati ili watu waweze kufaidika kwa ile agenda ambayo imewekwa kwa vyama. The party is a strength ambayo unaweza kukaa nayo. Wakati mulisaidia, na niwashukuru sana Rais William Samoei Ruto kuwa rais, ndio nyinyi watu ya Garissa leo muko katika meza ya taifa. Ya kwanza muko na waziri mchapakazi Adan Duale. Ya pili muko na roho ya rais Nordin Haji. Huyo ni mwenye anasikia maneno yote ya taifa, na kila asubuhi inapokucha yeye yako kwa rais kumwambia vile Kenya inaendelezwa. Tunataka kuendeleza pia vijana wetu wa hapa Garissa waweze kupata kazi. And the only way ni kukua katika chama, na Ali Korane ameona mbele, ndio amekuja kuungana na rais na chama ili yeye, nyinyi watu wa Garissa muzidi kuwa kwa meza ya ugavi wa mali ya taifa letu la Kenya. Mnanisikia vizuri? Ndio maana mnasikia wengine wana wivu. Kuna mwingine ambaye tulimfukuza katika chama akaenda kufungua chama yake ingine kidogo huko ya kiosk. Nyinyi wa kila wakati rais anapotembea hapa anawaita nyinyi Al-Shabaab. Ati anasema rais anaenda kukutana na Al-Shabaab kule Mandera. Rais anaenda kukutana na Garissa. Aoni Garissa kuna watu anawaona kama nyinyi Al-Shabaab. Mimi nataka musikie siku ya leo. Siku ile mtaona huyo mtu wa kugawa watu kwa misingi ya kikabila, mumfurushe hapa Garissa, atiseme hata siku moja. Alianza kwa kumpiga Nordin vita, akasema ati yeye anafuatwa na NIS officers, wakati yeye mwenyewe amefanya madhambi, is running away from his own shadow. Wacha leo, kwa sababu ni siku ya kumkaribisha Ali Korane, nisilete siasa ingine. Wacha niseme tumeshukuru Mwenyezi Mungu, na mkiona hapa leo mjue rais ako na sisi hapa. Chairman wa party atakuwa hapa hivi karibuni. Deputy party leader Governor Timamy yuko na sisi hapa. Majority leader wa Senate Aaron Cheruiyot ako hapa. Secretary General wa chama Hassan Omar yuko hapa. Rais anaheshimu Waislamu, rais anapenda watu wa Garissa, na nataka nione mikono yake ya two term. Hapana, hapana, kule nyuma sijaona. Nikisema harambee, mnasema two term. Harambee! William Ruto harambee!
Harambee! Nimesema 10 baada ya break. Ali Korane harambee! Pokeeni salamu ya mjumbe wenu ambaye pia ni rafiki yangu Meja Deko. Nilimwomba ruhusa tufike hapa siku ya leo, na mimi najua salamu ya seneta wenu itapeanwa. Mungu awabariki, tuko pamoja, asanteni sana. Niambie nini watu wa Kericho?